Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia ubora, malipo na kheri mbalimbali zinazopatikana kutokana na swala mbalimbali za sunna na za faradhi, ambapo jana tulianza kuzungumzia kuhusu swala ya Ijumaa na tukaeleza katika madhara ya mtu kupuuza na kutokuswali swala ya Ijumaa au kuchelewa. Nakumbuka tulitaja takriban mambo matatu. La kwanza ikiwa ni mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala kumgonga muhuri katika moyo wake, na kugongwa muhuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kibaya, muhuri wa unafiki, muhuri wa uovu, muhuri wa mambo mabaya. Ikiwa mtu utakuwa umeacha Ijumaa tatu bila sababu za kisheria. Lakini pia tukaeleza kwamba itakuwa umekwenda kinyume na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amri ya watu kwenda msikitini kuswali Ijumaa kwa kuwahi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Lakini pia tukaeleza ni mtu kukosa zile fadhila za kusamehewa dhambi zako ndogo ndogo baina ya swala ya Ijumaa mpaka swala ya Ijumaa nyingine. Yote yani katika madhara ambayo mwanadamu hutakiwi kuyakubali kiwepesi. Lakini tunatakiwa tufahamu ya kwamba swala ya Ijumaa ni wajibu kwa kila Muislamu aliyebaligh, mwenye akili zake timamu, mkazi wa mji na asiyekuwa na dharura za kisheria. Zipo dharura za kisheria ambazo zinamfanya mtu asiende kuswali Ijumaa. Kwa mfano, mwanamke. Mwanamke hawajibikiwi kwenda kuswali msikitini, sio lazima kwake. Akienda hakatazwi, lakini sio lazima kwake kwenda kuswali Ijumaa au swala nyingine yote msikitini. Lakini mtoto pia halazimiki. Mgonjwa ambaye hawezi kwenda msikitini halazimiki, na msafiri. Msafiri, wanawachuoni wametofautiana katika suala la yeye kuswali Ijumaa. Wako wanaona ya kwamba ikiwa atakwenda msikitini ataswali swala ya Ijumaa hatochanganya na alasiri. Ikiwa utaamua kwenda kuswali swala ya Ijumaa, basi utaswali Ijumaa, alasiri utasubiri wakati wa alasiri. Wako wanaona hapana, unaweza ukachanganya, baada ya Ijumaa utainuka utaswali rakaa mbili za alasiri. Ni jambo wametofautiana wanawachuoni. Tupo katika kuendelea kueleza madhara ya mtu kuchelewa au kutokwenda kuswali swala ya Ijumaa. Na tunapoambiwa kuwahi msikitini kwa ajili ya Ijumaa, kujitayarisha kwa ajili ya Ijumaa, kuipa umuhimu Ijumaa, dhana zetu zinatupelekea kama kwamba sisi twatakiwa mchana kutwa tukashinde hapo msikitini. Kumbe wala sivyo. Ni tuende tukaswali, tukishamaliza tuendelee na shughuli zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia jambo hilo, amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Allah asema mtakapomaliza kuswali tawanyikeni katika ardhi mkatafute fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani mkatafute maisha, mkatafute riziki zenu. Hamuna haja ya kukaa misikitini na mmeshamaliza kuswali. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi inayotuonyesha madhara ya mtu kuchelewa kufika msikitini siku ya Ijumaa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana yaumul jumaa, inapokuwa siku ya Ijumaa, kana ala kulli babi min abwabil masjid malaikatu yaktubuna al-awwal fal-awwal. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapokuwa siku ya Ijumaa wanakuwepo malaika katika kila mlango wa msikiti ambao watu wanaswali Ijumaa, kunakuwa kuna malaika pale, wanaandika majina ya mtu mmoja baada ya mwingine anayeingia hapo msikitini kwa details kabisa. Saa 5:30 fulani bin fulani ameingia msikitini, saa 6 kasorobo fulani bin fulani ameingia, na hizi takwimu za maandishi zitapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema sallallahu alayhi wa sallam, fa idha jalasa al-imam, anapokaa sasa yule imamu, khatibu kishaingia msikitini, imamu anatoa salamu, anakaa pale, kuna adhiniwa, akishakaa tu pale asema tawawa suhufa wajawau yastami'una dhikra, Na wao wale malaika wanakwenda katika safu kukaa kwa ajili ya kusikiliza khutba. Kwa hivyo yule aliyekuwa ataingia baada ya khatibu kuingia pale msikitini, manake huyu jina lake halipo katika orodha ya watu waliohudhuria swala ya Ijumaa msikitini. Ndugu zangu katika imani, tuwe makini sana na jambo hili na tufahamu kwamba swala ya Ijumaa ni tofauti na swala ya kawaida. Ijumaa imewekewa hutuba mbili ambazo mimi na wewe tunatakiwa tufike, zikisomwa tuzisikize, tufahamu kilichosemwa. Hii ndiyo Ijumaa. Lakini utakuta baadhi ya watu wanakuja msikitini mwisho wa hutuba, na wengine hata wakaingia hapo mwanzo wa hutuba, wakifika msikitini wanalala na kukoroma, hawana wanachosikiliza. Huku kote ni kukosa fadhila za swala ya Ijumaa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuwahi misikitini na wenye kupenda misikiti, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kivuli siku ya Kiyama kwa sababu hiyo, na atulipe kheri nyingi sana. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.